Miradi ya maendeleo, umekagua mradi wa barabara, umekagua miradi ya maji, lakini umeenda kuangalia wale wasimamizi wa maendeleo haya wanaishi katika makazi gani, na umetoa maelekezo mbalimbali. Nikuhakikishie maelekezo uliyotoa kwa niaba ya serikali nimeyapokea. Naomba nitumie fursa hii. Jambo la kwanza, hapa tuko Kibamba, tunaye diwani wa kata hii ya Msigani. Mheshimiwa diwani, simama. Lakini tunaye diwani wa kata ya Ubungo. Mheshimiwa diwani, pia nikuombe usimame meya. Kata hii ina madiwani 6, lakini aliyokuwepo hapa ni diwani mmoja, wengine wote siwaoni. Na wewe ukiwa kama ndo mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na ni mlezi wa mabaraza yote ya madiwani, hili nalileta kwako kwamba mlezi wa baraza la madiwani yuko hapa, madiwani wengine hawapo, na sina taarifa na sijui wameenda wapi. Hili nimekuletea wewe, utaamua. Waheshimiwa madiwani, kaeni chini. Na mtekelezaji wa ilani yupo chama, na kwa kuwa wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na mjumbe wa kamati ya maadili ya mkoa, haya ni saizi yako, utajua namna ya kuhangaika nayo. Hatuwezi kuwa tunajadili maendeleo alafu wale wanaosimamia maendeleo wanaleta mzaa kwenye mambo yanayohusu maendeleo. Tunajadili mambo yanayohusu wananchi, maisha ya watu. Wale waliopewa ridhaa wanaleta mzaa na maisha ya watu.
Amezungumzia kuhusiana na madiwani na kwamba haelewi ghafla wameelekea wapi. Mimi nafahamu walipo, lakini kwa bahati mbaya sana hapa kwa mkuu wa mkoa hapana posho, na inawezekana pengine kuna mahali wamenusa kwamba pana posho, lakini ninyi wananchi mmekuja hapa hamna posho. Mara nyingi huwa tunatenda dhambi ndogo sana. Ukimwona kiongozi wa kuchaguliwa anapwaya, huwa mara nyingi tunapeleka matusi kwa waliomchagua, kwamba inawezekana wale waliochagua ndio walipwaya zaidi. Lakini leo niombe matusi hayo msitukanwe nyie, tuyaache kwa wale waliochaguliwa, wabaki muda kidogo kujitafakari kama mwenendo huo unafaa au tuweze kwenda kivingine. Kibamba hoye! Nikisema madiwani, maana yake wote, hata mbunge kwa mujibu wa katiba naye ni diwani anapofika kwenye eneo lake, na anaingia pia kwenye baraza. Kwa hiyo kama kuna taarifa basi nafikiri itawekwa vizuri kwa hapo baadaye. Lakini lazima kama viongozi kwanza tuwe wasema kweli, kwa sababu ukweli ndio utatuweka huru. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Na mimi nimeongea sana kwamba mimi mkuu wa mkoa, pamoja na kwamba mimi niko CCM, sita sita kupiga chini kiongozi wa CCM ambaye hajafanya kazi za watu. Na kwa sababu mimi pia ni mjumbe wa kawaida kabisa kwenye vikao vya chama, nitasimama kuitetea hiyo ili wapatikane pia viongozi wengine wanaotokana pia na chama hicho hicho wanaoweza pia na wao kusimama vizuri na kumsaidia Mheshimiwa Rais vizuri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kwenda kila mahali, uongo kweli? Hawezi kwenda kila pahala, lakini atakwenda kila mahali kwa kupeleka fedha za maendeleo kwa Watanzania. Ndio maana leo diwani anasimama anasema kuna madarasa yamejengwa na Mheshimiwa Rais, kuna madawati japokuwa hayatoshi, kumaanisha kwamba Mheshimiwa Rais hawezi kufika kila mahala, Lakini fedha anayoigawa lazima ionekane kila mahala. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuisimamia fedha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na ni Mheshimiwa Mbowe yuko hapa, ndugu yetu mwenyekiti wa CCM. Mara nyingi wananchi wakiwa wanauliza hoja za maendeleo, kiongozi anayepwaya huwa anaanza kuwaona wananchi hao kama ni wajumbe wa vyama vya upinzani. Kumbe mimi naomba niwaamshe leo, uwe CCM, jiamini kuhoji barabara iko wapi, umeme uko wapi, maji yako wapi. Maji hayahitaji uwe chama fulani cha siasa, yanahitaji jicho kuona kwamba hapa hamna maji. Mla rushwa haonekani kwa jicho la kipinzani. Hata wewe mwana CCM unaweza kumuona na ukapaza sauti kwamba tuhitaji mla rushwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niwaalike wana CCM wenzangu, msiogope kusema kweli. Hata kama mtatishiwa kufukuzwa kwenye CCM, simamia kweli kwamba wewe kiongozi ni mwizi, ni mla rushwa, unapwaya, haufai tena kuendelea kuwa kiongozi, bali sisi tutaungana tena kumchagua mwingine tena kati yetu wenyewe anayefaa aweze kutusaidia kwenye jambo hili. Msiogope. Mwanadamu amepewa zawadi ya maisha ili useme kweli. Ukianza kuwa mnafiki mnafiki haitakusaidia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza kabisa kwa dhati mkuu wa wilaya wa Ubungo kwa kusimamia kweli. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini kama itoshi, hapa pia pana mkurugenzi, mwenyekiti wa mtaa amesema mambo mengi sana. Labda kwa ufupi sana nishindilie yale ambayo mkuu wa wilaya ameyasema. Mheshimiwa Rais analeta maendeleo kwa watu, lakini manunguniko kwa watu ni jambo endelevu. Leo nilikuwa nakagua barabara mahali fulani. Mara ya kwanza wananchi walilia kwamba hawana barabara. Barabara ilipoanza kutengenezwa, sasa wanalia tena kwamba mkandarasi anasababisha vumbi kuja kwa wananchi. Maana yake nini? Malalamiko kwa Watanzania ni jambo endelevu na utaingia nalo mpaka kaburini. Hoja ya msingi ni kitu gani? Pale mahali nimewajibu kwamba huwezi kutandika kitanda ukiwa juu ya kitanda. Ukitaka kitanda chako kitandikwe, shuka kitandani, tandika kitanda, alafu rudi tena kulala. Ukitaka usingizi wakati barabara chafu, huwezi kusinzia. Kwa ili barabara itengenezwe, kwanza inaanza na vumbi, lazima ichafuliwe, na ndio maana hatupitishi gari, tunapitisha greda. Ikichafuliwa ndio mwisho inakuja kuwa nzuri. Kwa hiyo maendeleo yana maumivu kwanza, halafu baadaye ndio unakula raha. Vizazi vya wenzetu walioishi miaka ya nyuma, inawezekana hawakuyaona matunda ya leo ya kuwa na umeme hapa. Huu umeme inawezekana wazazi wetu waliulilia miaka mingi, lakini kizazi hiki kimeukuta umeme, kina enjoy, kina furahi. Leo malalamiko yanakwenda kwenye jambo jingine. Nikisema Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo, lazima tukubaliane kwa yafuatayo. La kwanza, mwezi wa 5, mwezi wa 4, mwezi wa 6, Mheshimiwa Rais amepeleka nguvu nyingi sana kuhakikisha reli ya mwendokasi ambayo walianza kuijenga inafanya kazi na kuleta matunda. Reli hiyo mnayoiona ni zaidi ya trilioni 6 kwa kipande hiki cha kutoka Morogoro Dar es Salaam. Ni mapesa mengi sana. Na marais wengine huwa wakiikuta miradi iliyoanzishwa na marais wengine, wao wanaiacha kama ilivyo, wanakwenda kwenye miradi mingine.
Hiyo haijawa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeamua kwa dhati kuiendeleza na kuhakikisha imekwisha ili ilete matunda kwa Watanzania. Hebu mpigeni makofi mengi sana kwa moyo huo mzuri. Lakini pamoja na hayo, watu wanajiuliza fedha hizi Mheshimiwa Rais anatoa wapi? Chanzo cha mapato viko vingi sana, lakini zipo kodi za Watanzania, na ndio maana hapa hata watu wengine wakisimama wanasema hii ni kodi yetu sisi kama walipa kodi. Mara nyingi wanasikia watu wanasema hivyo. Nimewapa kazi madiwani, nimewapa kazi wenye viti hawa wa mitaa, washirikiane na TRA wapate data na takwimu kwenye kata wanazoziongoza, kwenye mitaa wanayoiongoza kuna walipa kodi wangapi. Halafu tukijua tupate summary kwa mwaka wa fedha wamelipa kodi shingapi, halafu kwa mwaka huo tufanye summary pesa zilizokuja kwa ajili ya maendeleo ni shingapi. Je, ni zile zilizolipwa kodi na ninyi au zimeongezeka? Na kama zimeongezwa kutoka wapi? Sasa mwisho utapata majawabu, ili unapolalamika kwamba sisi kama walipa kodi tujue kwamba wewe ni mlipa kodi wa aina gani. Tanzania ni miongoni mwa watu, tuna watu wengi ambao hawajengi huruka ya kulipa kodi. Na mimi natamani katika mkoa wa Dar es Salaam tungeanzisha hata somo la maana ya kodi kutoka mwanafunzi wa darasa la kwanza mpaka anapofika chuo kikuu. Na ndio maana kwa Wakristo mnakumbuka na mnajua, mtoto Jumapili usipompa pesa sadaka kanalia na akaendi kanisani. Kwa nini? Kwa sababu makanisani wanafundisha watoto kulipa kodi kwa mfumo wa sadaka. Misikitini wanafundisha watoto kulipa kodi kwa mifumo ya sadaka, kwamba msikiti huu umejengwa na wewe, kanisa hili limejengwa na wewe. Lakini Tanzania kuna makundi ukiyagusa tu kidogo, sisi wanyonge. Mnyonge hali